Leo wameandamana wakidai kuwa serikali ya kaunti hiyo haiheshimu sheria na inazidi kupuuza amri za mahakama. Uongozi wa kaunti ya Nakuru umewekwa kwenye mizani kufuatia baadhi ya maamuzi yake, huku gavana Susan Kihika akilaumiwa kwa kutatiza shughuli za hospitali ya War Memorial. Faith Charles na mengi zaidi.
Hali si hali katika mahakama ya Nakuru baada ya maandamano ya mawakili kusitishwa na wahuni. Mawakili hao ambao walighadhabishwa na tendo hilo walidai kuwa ni haki yao kuandamana iwapo matakwa yao hayajakamilishwa. Maandamano hayo yakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha mawakili LSK tawi la Bonde la Ufa, Aston Ogenge, amedai serikali ya kaunti ya Nakuru imekataa kufuata amri za mahakama.
We are here at the Nakuru County headquarters. We are here to exercise our constitutional right to present our petition. The Society of Kenya has keenly been following the case pitting the War Memorial Hospital against the county government of Nakuru. Fortunate that the county government has blatantly refused to obey these orders. Instead, the county government has overseen a violent and forceful takeover of the hospital.
Hata hivyo, Henry Opondo, mwenyekiti wa chama cha mawakili LSK tawi la Nakuru, amedokeza kuwa lengo lao lilikuwa kuendeleza shughuli hiyo kabla ya wauni hao kusitiza maandamano hayo, huku akidai kuwa serikali ya kaunti hiyo ilituma wauni hao kuvuruga shughuli hiyo.
We wanted to engage in a peaceful protest, and you can see the nature in which the county government is engaging. They hired goons to disrupt us. They hired goons to stop us from advocating for what we as advocates ordinarily need to advocate for, the rule of law. Our intention was not to engage in any political affairs. Our intention was just to indicate that the judiciary should be respected, their orders should be respected.
Faith Charles, Look Up TV.
Kinara.